Mtazamaji, ni kama unavyoona warembo na watu tofauti tofauti wanazidi kuingia katika ukumbi huu wa Nyali Cinemax kuhakikisha kwamba shughuli hii pia inafana. Kwa hivyo unaweza kuingia ndani kuitazama movie hii. Ikiwa hapa naona mwanadada anaingia ingia, labda tu atusalimie at least tuweze kujua yeye ni nani. Mambo vipi?
Mzuri sana.
Wanakuitaje?
Esther Maina.
Esther Maina. Na umependeza kweli. Esther, labda tu tuambie mbona leo uko hapa?
Mimi ni I'm featuring in the movie. Yes, I'm one of the actresses there.
Yeah, wewe ulicheza kama nani?
Detective.
Detective.
Yeah.
Okay. Haya, karibu sana ndani. Mpango mzima ni kwamba tumeweza kukita kambi hapa kuweza kujuza moja kwa moja yanayoendelea hapa, na mzee huyu si mwingine bali ni Dallas Production. Wanaita wakali wa hizi kazi.
Karibuni wageni.
Pia wageni kama unavyoona tayari wanazidi kuingia mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wanafanikisha siku hii ya leo. Kwa hivyo basi ningependa kusema wageni karibuni sana. Karibuni sana. Ikiwa basi Jaramandia ni movie ambayo tayari ishaweza kuanza ndani, kwa hivyo mnaweza kujongea jongea na pia na kuingia kuweza kujionea kwa mara ya kwanza movie hii bab kubwa inayojulikana kama Jaramandia. Au sio? Jaramandia. Na hapa niko na mzee fulani ambao pia tutakuwa tunazungumza naye. Bwana, mambo vipi?
Safi sana, inakuwaje?
Safi, wanakuitaje?
Mimi naitwa Eric Okwaro, lakini almaarufu kwa jina Travel. Yeah.
Ya, naona leo umekuja ukiwa umeng'ara kabisa. Labda tuambie sababu ya wewe kuwa hapa hii leo.
Kuwa hapa ni kwamba tumekuja kumleta mtoto wetu ambaye tumekuwa tukimtafuta muda mrefu. Mwisho wa siku amezaliwa. So ni muda wa kumleta watu wamuone kwamba ni nani. Tumekuja kufanya launching ya filamu yetu ya Jaramandia, na ni filamu ambayo mimi nimesimama kama first AD. Mimi nimekuwa assistant director, after director so ni mimi. Alafu pia vile vile mimi ni co-producer. Yeah.
Bwana, ni kama ulivyosikia kwamba movie ambayo inaendelea hapo ndani, huyu jamaa ni kama vile alivyoeleza yeye alikuwa nani na ni nini ambacho utakuwa unakipata pale ndani. Kwa hivyo bwana, usingoje kusimuliwa, ingia tayari ndani kuweza kujionea mwenyewe, usio kwamba unaitazama Fontech TV, na ikiwa tumekita kambi hapa kujuza mengi ambayo yanajiri. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah, Hujambo mtazamaji, na ile siku ya siku ambayo tulikuwa tumengojea kwa hamu na ragba imeshawadia, na hapa ndipo ile siku ambayo tumekuja kulaunch movie hii rasmi Jaramandia.
Karibu sana.
Na usio kwamba basi hapa kumekuwa na red carpet, watu wakitembea moja kwa moja kuingia ndani, na vile vile kumekuwa na upigaji wa picha. Lakini hapa ubavuni niko na msee fulani ambao tutakuwa tunapiga naye story na kujua yeye amekuja hapa kama nani ama ni nani katika movie hii ya Jaramandia. Mambo vipi?
Popo, inakuwaje?
Safi, wanakuitaje?
Mimi naitwa Ben Bernard Kahindi kutoka ya maeneo huko Pwani.
Ya, leo ni ile siku ambayo tulikuwa tumekuja rasmi kwa uzinduzi wa filamu hii ya Jaramandia. Labda wewe mwenyewe umeonaje siku hii?
Siku imefana kama ulivyoona, watu wamekuja kuingia hapa kidogo, red carpet hii mwenyewe unaiona. Tumeandaa, tumejikaza, lakini kwa mara ya kwanza ni kitu cha kwanza hiki cha filamu iliyofanywa na Wapwani na vijana wadogo kama sisi, na tumeiwezesha kupremiere hapa Cinemax. Kwa hivyo ule aliyekosa leo kuja leo, kuna siku wiki ijayo pia itakuwa bado ina premiere kwa siku kadhaa. Kwa hivyo kama umekosa leo, hakikisha umekuja tena.
Au sio?
Au sio?
Mtu wangu umeweza sana na naona pamba kali umeng'ara, yani umeua, au sio mtu wangu? Karibu sana, na pia usio kwamba huyu ni DOP wa Jaramandia na ile kazi iko pale ndani ambao tutakuwa tunaiangalia hivi punde, ni kwamba yeye ni mchango mkubwa pia kwa hali moja ama nyingine. Kwa hivyo kaa standby, mengi tutakuwa tunakujuza, lakini pia usio kwamba tunaingia ndani pale kuona movie ya Jaramandia live, au sio?
Watu wa crew, simameni hapa mbele. The crew members. The crew members, the crew members, eh? Bila hawa watu sidhani kama hichi kitu kingekuwa vile ambavyo mmekiona. Ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesimama hapa mbele yenu tumeweza kuzalisha hiki kitu ambacho mnakiona hapa. Ndo safari yake ya kwanza. It's the first time we are showing it to the public. Hatujui huko mbele Mungu ametuandalia nini. Kwa hiyo kila hatua hii kazi itakapokwenda, mtuweke katika maombi yenu, kwa sababu ndo kwanza imetoka. Nyinyi ndo watu wa kwanza dunia nzima kuiona, tujui kina nani wataiona wengine. Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru sana kuja kwenu kumetutia nguvu sana. Ningependa labda kila mmoja acheni watambulishe haraka haraka. Tumekuwa na mtu wa graphics pale. Ukiangalia kazi za graphics, huyu bwana ndo anahusika kutengeneza poster. Nadhani poster imekuwa babu kubwa sana, imetesa. Huyu kijana ndo anahusika hapa. Tumekuwa na Gafa, assistant director. Alafu huyu bwana hapa, mkiona zile shoti za ndani ya maji, yale mapicha picha yote, huyu ndo DOP. Yeah. Yeye ndo director of photography, script supervisor na continuity pia. Ndo huyu hapa. Yeah, line producer pamoja na kuna watu wa behind the scene, alafu kuna gafa mwingine pia pale. Yeah, imekuwa timu kubwa. Alafu na pia assistant cameraman, mkiangalia picha zote zile zilizotokea pale ni ushirikiano wa DOP pamoja na cameraman pia. Alafu kuna kitu ambacho labda mjajua, japokuwa blacktronci ndo kampuni mama ambayo imezalisha hii filamu, tumeshirikiana kampuni tatu. Kuna Dicto World ambayo inaongozwa CEO wake ni huyu bwana hapa, na vile vile kuna Somo Boss Production ambayo inaongozwa na kakangu pale kule mwisho. Kwa hiyo bila ushirikiano wote sisi watatu, kampuni tatu, tusingeweza kufikia umbali huu. Kwa hiyo kwa sababu tumekutana tukaamua kufanya collab, tunahimiza pia hizi kazi za umoja zinapeleka kazi mbali. Mtu mmoja peke yake wala kampuni moja ndiyo inaweza kufanya kitu kizuri, lakini mkishirikiana mnafanya kitu kizuri zaidi. Sawa, kwa sababu ya muda singetambulisha kila mmoja hapa, lakini kuna watu wawili muhimu pia ningependa kuwatambulisha ambaye labda watasimama wasalimie. Sisi hapa ni vijana kama mnavyoona, tuko wengi, lakini kichochote kile tunachoenda kufanya huwa tuna shauri wetu ambaye mmoja wao ambaye tunamheshimu sana, tunamuenzi, ni mjomba wetu, ni kama mzazi kwetu, na hatufanyi chochote kile chini ya hili jua bila kumshirikisha yeye. Ni mjomba wetu ambaye yuko pale, unaweza simama ukasalimia watu. Yeah. Naam, busara zote na hekima zinatoka kwake, alafu sisi tunafanya. Lakini vile vile ningependa pia mamangu asimame kwa sababu yeye pia amekuwa yeah. Huyu ndo mamangu mzazi. Alafu ile kwa uzuri zaidi leo ni siku yake kuzaliwa, kwa hiyo happy birthday mama. Sasa nadhani muda